Yes, inakuwaje mtazamaji wa JOF Info TV? Leo Mr. Info Campus, CEO wa JOF Info TV, leo nimekuletea mgeni mkubwa kabisa hapa ambaye ni professional fashionist wa pamba kali, kodi kali, au sio? Ambazo unaweza ukatupia ukapendeza kama mimi nilivyotupia nikapendeza, na of course hata yeye alivyotupia nadhani utaona kwamba amependeza kikweli kweli, au sio? Leo tumepata time ya kupiga naye story moja mbili tatu, atatueleza mambo ambayo huwa anayafanya na kwa nini kaingia katika game au tasnia ya namna hii, au sio? Twende pamoja. Inakuwaje?
Poa vipi?
Kama kaa
Fresh mzima.
mzima nakuona umependeza, umetupia, alafu nikisoma hapo pameandikwa never look back. Never look back maana yake nini?
Kwa Kiswahili waga tunasema usiangalie nyuma.
Kwa nini umeamua labda kutumia slogani hii kwamba itakufaa hasa kwenye hizi hustling zako na kutumia slogan nyingine?
Kutokana na maisha ujue vijana tunapitia mambo mbalimbali ambayo kama kijana ukiweza kuangalia nyuma unaweza usifikie lengo lako. Kwa hiyo tukiangalia mbele tunaweza tukafikia malengo yetu.
Tunafahamu kwamba wapo mafashionist wakubwa sana hapa Bongo kama vile Hamisa Mobetto ambaye ana wateja wake wengi, sio? Sasa wewe umejiandaaje kupambana kisoko, kuwavuta wateja walioko huko kwa mafashionist wakubwa kuja kwako?
Yaani mi kiukweli pamba zangu ni kali. Kwa najikubali mwenyewe. Na fans wangu waga wanaelewa kwamba vitu ninavyotoa ni vikali.
So utatuaminisha vipi kwamba vitu vyako ni vikali? Of course, hata kama mimi nimevaa nimependeza, of course, au sio? Yaani nimependeza na yeye amependeza, na kama unavyoona wote tumedamshi. So hata mimi naona kwamba vitu ambavyo vinapatikana kwa ZOOR ni vikali, au sio? Sasa wewe nani aliyekuinspire haswa mpaka ukaingia katika mambo haya fashion na kadhalika, na labda kwa nini kufanya shughuli nyingine?
Walio ni inspire kwanza ni wazazi wangu, marafiki zangu na watu wengine, jamii inayonizunguka.
Unajua bwana, kwenye jamii ya sasa Tanzania, sio watu wanaofanya mambo ya fashion ni wachache sana. Sasa kitaa hicho unachokaa, wapo kweli wa mafashionista wakubwa ambao wanaweza kukupa ile force ya kukuinspire?
Kwa kitaa changu mimi sijaona bado.
Sasa unavyosema kwamba kitaa ndicho kimekuinspire, hapo sasa ndio nakuwa bado sijakupata vizuri. Wakati mtu anapokuwa fashionist, sio lazima kuna watu ambao wanakuwa wanamsupport background huko nyuma, wanakuwa wanamsupport. Wewe watu gani ambao wanakusupport mpaka umeweza kuingia katika fashion hii?
Familia yangu. Familia yangu ndio inayoni support sana. Ndio.
Kwa hiyo wao waliona kwamba ndicho kitu ambacho unaweza kufanya kikakupush from one place to another, sio?
Ndio.
Pia tukiangalia watu kila siku wanakuja na mitindo aina nyingi nyingi, sio? Leo unakuta kuna namna hii ya mavazi, kuna namna hii ya mavazi. Wewe umejipangaje kwenda na dunia na ambavyo inaenda, yani kwenda na fashions ambazo zina change kila siku?
Na mimi nitakuwa nabadilika kila siku. Ujue tunapofanya nanilia kazi waga, yani tunamsoma kwanza mtu alivyo. Siwezi nikatoa nanilia bei ninayouzia alafu namuona mtu anayekuja ni nanilia ana hela sana, kwa waga naanzia juu zini, yani naangalia hali ya mtu, ujue vitu vingine waga tunaona kwa macho tu.
Of course tukiachana na hizi ambazo tumetupia hapo lova na nini, kuna matilio gani ambayo yanapatikana katika brand yako pia, labda cap, labda suruali, labda kuna zile zinaitwa nini za wanawake, unajua sizifahamu sana zile crop top na kadhalika. So ni matilio gani zingine ambazo zinapatikana katika brand yako hii ambazo watu wangetamani kujua kama zipo waibuke?
Kwa saizi nina t-shirt, pullover, kepu na track, lakini nataka niongezee vinjunga.
Tukiangalia pia wewe bado ni mtoto mdogo sana, sio? Na of course ni wa kike, so unapatia changamoto gani au unapitia changamoto gani katika kudeliver mizigo kwa watu au ku run process nzima hii ya kusupply kwa watu?
Changamoto zipo nyingi yani. Tukianza kusema hapa ni hatutamaliza saizi. Ila kwa uchache. Mfano mteja akaagiza nini t-shirt. Make bado sijapata sehemu ya kusema kwamba nitulie. Make mimi nafanya sana business za online. Mtu akitaka napeleka. Hasa kwa wale waliopo hapa Mbeya sana sana, labda mtu akitaka nampelekea, afu nikimpelekea sana nakuta yani kule sijue tumesema kwamba tunapeleka, hatuna sehemu ya kutulia. Nikimpelekea mteja ndio hivyo sasa. Wateja wengine wazinguzi, tumekubaliana 15 Nafika hadi huko natumia na nauli yani.
Alafu anakushusha mpaka 3,000 labda.
Shusha. Ananishusha yani. Hivyo tu.
Yeah. Pia watu wengi sana ambao wanafanya hizi fashions, sio, huwa wana platform mbalimbali ambazo wao wanatumia kutangaza. Let's say Instagram, Facebook, YouTube, hata Twitter, sio? So wewe unatumia mitandao gani ya kijamii na kwa majina gani kuweza kutangaza bidhaa zako ili watu hata kama wakiwa wanahitaji wana uwezo wa kukupata kwa urahisi?
Nanilia Facebook napatikana kwa Princess ZOOR. WhatsApp napatikana kwa namba 0620587859. Alafu Instagram napatikana kwa Never Look Back Brand.
Never Look Back Brand ni brand mpya kabisa ya ZOOR ambayo of course ina supply bidhaa za kimavazi ambazo zinakuwa ni kali na zinaenda na teknolojia ambavyo inaenda the way kila siku ambavyo hizo mitindo za mavazi zinavyo update, pia na yeye anakuwa updated. So unaweza kumpata kwa jina la Princess ZOOR katika mitandao ya Facebook, Instagram na YouTube na Twitter huko. Nadhani atakuwa anatumia hilo hilo Princess ZOOR, au sio? Swali la mwisho ambalo napenda kukuuliza, sio? Umejipangaje kuendeleza? So unajua haya mambo huwa sometimes inafikia ile kipindi ambayo kama ni brand inakuwa imekufa kabisa, na maana yake imekuwa imekosa capital ya kuirun, sio? Wewe umejiandaaje ku maintain game? So unajua
Yaani mimi kwa brand yangu nahakikishia kwamba tutafika mbali kwani. Lazima tufikishe mbali, tutafika mbali. Watu wengi watujue kwamba sisi ni wakina nani.
neno la mwisho la kuambia Watanzania na wateja wako kwa ujumla kwa kile ambacho unakifanya kama fashionist.
Neno la kuambia wateja wangu ni kwamba wanipokee tu yani. Wawe tayari, mzigo upo wa kutosha, yani utayari wao mimi nawaletea mzigo.
Yes, of course tulikuwa tunapiga story na CEO wa Never Look Back brand ambayo ni brandi ya usambazaji wa nguo za kike na za kiume ambazo zinakuwa ni kodi kali ambazo zinaenda na teknolojia au siku ambavyo zina update, au sio? Na kama ambavyo umekwisha kusikia kwamba mizigo ya aina yote ipo, of course kuna pullover, kuna t-shirt, kuna caps na kadhalika. Bidhaa ni nyingi, of course unaweza kumpata kwa namba ambazo ameweza kuzitaja. Unaweza kuvaa hizi nguo za brand ya Never Look Back na ukashine kama ambavyo tumeshine wote, au sio? Tumeshine kweli kweli, yani tumedamshi ile kinoma. Mimi naitwa Mr. Info Campus, tulikuwa na Princess ZOOR, CEO wa brand ya Never Look Back, au sio? Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube kwa jina la JOF Info TV. Mimi naitwa Mr. Info Campus. See you again.